Baba yangu uliyejibu maombi wetu Mungu, maana tumeomba siku nyingi, lakini Baba umesikia maombi kama ulivyosikia wana wa Israeli walipokuwa wakiteseka Misri.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mtazamaji wa Monduli Online TV, shangwe hizi za nyimbo pamoja na maombi sio katika pango la ibada, la hasha. Ni furaha alionayo wananchi wa kijiji cha Kilimatinde kilichopo kata ya Moita wilayani Monduli. Ni baada ya uzinduzi wa mradi wa maji uliozinduliwa na mbunge wa jimbo la Monduli kama mgeni rasmi, na mradi huu ukiwa umewezeshwa na mwekezaji wa kampuni ya Arusha Art Bwana Atish, ambaye amewezesha mradi huu kwa lengo la kuendeleza ujirani mwema kati yake na wakazi wa kijiji hicho ambaye ni majirani zake katika eneo lake la shamba lililopo katika kijiji cha Kilimatinde. Mtazamaji, katika uzinduzi huu mbunge wa jimbo la Monduli amemshukuru mwekezaji huyu kwa uzalendo huu alioonyesha, lakini pia kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wengine kuwekeza ndani ya wilaya ya Monduli.
Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote walioko huku. Nashukuru sana kwa siku ya leo na nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu kuja kuwa mgeni rasmi, kuja kuzindua maji haya. Na vile vile nashukuru wananchi wote. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa kufikisha maji huku, na wanakijiji wengi wametusaidia hata kuchimba mtaro wa maji. Na kwa ujumla nitasema tu, sitatoa maelezo mengi sana, lakini kifupi tumeingiza karibia milioni 30 kufikisha maji kwenye vitongoji vyote vitatu tuseme, kwa sababu hapa ni viwili na kule tuliozindua. Na vile vile nataka niwashukuru watu wote, yani tumepokelewa vizuri sana, nashukuru sana sana sana, na tukae kwa pamoja, tukae kwa amani na tukae kama ndugu.
Wakati serikali inafanya kazi yake na sisi wenyewe kama wananchi, lakini kushirikiana na wawekezaji kama hawa, na sisi tunajiongeza pale ambako Mungu anatubariki tuweze kupata maji kidogo. Kwa hiyo niliposikia tendo hili, huyu kwanza naweza nikasema bila aibu, huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu sana, wala sioni aibu kusema ni rafiki yangu. Lakini kwa tendo hili nimekuja hapa kama mbunge wa Monduli, lakini nimekuja hapa kama mwekezaji ambaye ni rafiki wa Wanamoita.
Amen.
Kama ningepata wasiwasi wa urafiki wake na Wanamoita, nisingekuja hapa, urafiki ungeishia kule. Lakini nimependa kwamba ni mwekezaji ambaye anajua mahusiano ya jamii ya kifugaji. Lakini nikamwambia hivi, si jamii ya kifugaji hatujui mipaka. Hatuna mipaka. Kwa hiyo tuvumilie na sisi tutamvumilia taratibu, si ndio? Kwa hiyo ni ndugu yetu akitujali kama hivi, haikuwa inamlazimu yeye kutuletea maji. Haikuwa inamlazimu yeye kwenda kuhangaika kuleta maji kwenye vijiji. Lakini anajua umuhimu wa mahusiano. Mahusiano haya, ndugu yangu Atish, haya ndio yatatupeleka mbele Monduli. Monduli tumefundishwa si kuishi kwa upendo na amani. Kila kitu tunazungumza, tunamaliza. Tunapenda wawekezaji, lakini tunapenda wananchi wetu na tunapenda mifugo yetu. Kwa nakuomba sana ufahamu hilo kila saa, kila wakati. Sisi tuko na wewe, utupeperushe bendera ya Monduli vizuri, kwa maana wawekezaji wako na kazi zako za shamba zineemeke. Kama unauza vitu mpaka popote duniani ukauze vizuri sana. Kwa jina la Monduli.
Amen. Kwenye tawi lingine la Kilimatinde kitongoji cha Silongoi na Nongai. Asante sana na Nongai, kwa sababu tushamaliza Kilimatinde chini pale tulivyoanza. Kwa hiyo hapa ni vitongoji viwili ambao watanufaika na maji haya, lakini nasema ni vitongoji viwili kwa sababu ndio wako karibu, lakini naamini watu wa Moita hapo, kwa maana kijiji cha Moita, sisi pia ni wa Moita na sisi tutakunywa haya maji. Kwa hiyo tuendelee kumshangilia Mungu, mpige makofi. Na uzuri wa maji haina mipaka. Ni kama zahanati, ni kama kituo cha afya, ni kama barabara.
Ni kama shule. Kwa hiyo maji bora tufate utaratibu ambao unatumika kupata maji, kama ni ya kuchangia kwa ajili ya kupata mafuta ya kupambu, lakini lazima maji tutakunywa Watanzania wote.
Nakwambia baba, sisi tulikuja hapa tukasomba maji huko Tukusi na kichwa, tukarudi kaka, tukaja hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa maji, na tunamshukuru huyu baba aliyopewa akili hiyo aje akatulishe maji.
Sawa sawa. Sawa.
Mtazamaji, ni jitihada zile zile za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kumtua mama ndoo kichwani, kwani wakina mama wa eneo hili walikuwa wakifuata maji umbali mrefu, lakini kutokana na mradi huu ambayo umewezeshwa na mwekezaji huyu, kina mama hawa wamepata angalau ama ahueni ya kufuata maji umbali mrefu. Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.